إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستسيره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه وبعد. Tukiwa tunaendelea katika darasa yetu ya targhib wa tarhib, leo tunaendelea katika mlango wa kukemea kuziparamia na kuziendeleza bid'a, kadhalika kuhimizana katika kushikamana na sunna kama tulivyoanza katika wiki iliyopita. Na kama mtakumbuka, wiki iliyopita tulitaja sababu zinazopelekea umma kuingia katika bid'a takriban karibu 10 au zaidi tumetaja. Kwa leo inshallah tunaendelea na hadithi zilizokuja katika mlango huu zenye kuzungumzia mada hii inshallah. Hadithi nambari 86. Wa an Anas radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala, anapokea Sayyidina Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amradhi, asema kwamba wa amma almuhlikat, ama hayo mambo ambayo yenye kuangamiza. Kisha anayataja. Hadithi inaonekana kwamba kulikuwa na maneno yamezungumzwa kabla, ndio maana ikaja wa amma, imekuja wa kwanza kuatifisha kwamba haya ni maneno yaliyounganishwa na yaliyokuwa kabla, na kisha inakuja mahali shahidi ambapo mwandishi Al-Hafidh al-Mundhiri anaeleza kwamba amesema Anas ibn Malik radhiallahu anhu, wa amma al-muhlikat, ama hayo mambo yenye kuangamiza, fashuhun mutaa. Kwanza fashuhun muta'an, fashuhun muta'un. Na hii tumeeleza katika wiki iliyopita, ni pupa inayoridhiwa. Ni mtu kuwa na pupa katika dunia ya kuyataka mambo ya kidunia, kisha akaiendeleza pupa ile, akakusanya na kukusanya na kukusanya, kama ni katika mali, kama ni katika mashamba, kama ni katika wanawake, kama ni katika chakula, itakavyokuwa. Ni pupa ya dunia, pupa ambayo kwamba inatiiwa na kufuatwa, kwa sababu nafsi ya mwanadamu, kila nafsi ina pupa. Nafsi ya mwanadamu iko hivi: innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua idha massahu khairu manua. Ndivyo tulivyoumbwa hivi. Lakini mwanadamu anafika pahala anaizuia nafsi yake, anaiwekea break, anaiwekea kizuizi. Sasa ikiwa mtu ataitii kila anapoamrisha, ndo hapo nafsi inapompotosha kwa kufuata matamanio. Jambo la pili akasema fashuhun mutaa. Fashuhun mutaa ni maneno yenye kufanana katika maana zake yote, mambo ambayo kwamba yanatiiwa ya kukusanya mambo katika dunia hii, mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakutuamrisha, bali nafsi zinatusukuma katika mambo yale. Na kama Allah anavyosema, wa uhdhidatil anfus shuh, nafsi inampelekea mtu katika pupa ya kukusanya katika dunia hii. Wa hawa muttabaun, jambo la tatu, wa hawa muttabaun, na hawa ni matamanio, hawa ni muttabaun, matamanio yenye kufuatwa. Nafsi ndivyo ilivyoumbwa kutamani, lakini akili inaimasta nafsi ya mtu na kuizuia kwamba hili ndilo, hili silo, hili unalolitamani linafaa na hili unalolitamani halifai, hili unalolitamani liendee ulifanye, hili lijizuie. Sasa ikiwa mtu hana kitu kama hichi, ndio inakuwa vile kama vile Allah alivyosema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, waonaje umepata kumwona mtu ambaye kwamba kafanya matamanio yake ndiyo Mungu wake. Mungu ni yule anayekuamrisha kila jambo alitakalo ulifanye na asilolitaka uliache. Sasa ikiwa kuna mwingine au kuna chengine kama hii hawa inayokuamrisha na ukafuata, sasa umechukua hawa kuwa ndio Mungu wako.
Umechukua hawa ndio kumkua Mungu wako. Kwa hiyo wa hawa muttaba'un wa ijabu almar'i binafsihi, na mtu kuipenda nafsi yake, kuitukuza. Hii ni kama namna fulani ya kiburi, kujikweza, kama lugha ilipokuja karibuni, kujimwambafai, kujinyanyua, kujipeleka manzil au makan yaliyokuwa sio yako, kujipeleka cheo ambacho sio chako. Ijabu almar'i binafsihi, nafsi yake mtu akainyanyua mpaka akajiona yeye kama ni pengine ni mwanachuoni mkubwa, pengine ni wali mkubwa, pengine ni ana pesa nyingi, wala hana lolote katika yale. Ana ilmu kubwa, pengine akakaa akaanza kufutu masaili kadhaa ambayo hana ilmu nayo. Almuhimu nafsi yake ameipamba, amefika pahala nafsi ile inampoteza. Nimependa kufungua ili kumpa muda Alhabib aangalie zile ambazo zinafuatia baada ya hapa. Hadithi rawahu al-Bazzar wal-Baihaqi wa ghayruhuma, imepoka Imam al-Baihaqi na wengineo, na inshallah itakuja maelezo ya ziada baadaye. Sasa tumkaribishe mgeni wetu Al-Habib Umar Al-Mihdar ambaye tunaye hapa mbele yetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu leo tumepata bahatika ya kupata mwanachuoni kama huyu, na leo itakuwa darasa ya mwisho katika mwaka huu, kwa sababu tutafunga kwa ajili ya kukaribisha mihadhara, kukaribisha mwezi wa Ramadhan kama ambavyo tunafanya kila mwaka. Sharif, tafadhal mashkura majura.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Nimesharifika na kusharifishwa na ndugu zangu, marafiki zangu, duat ila Allah, ambao wamenisharifisha kuhudhuria katika majlis kama haya. Jazakumullahu khairan. Majlis ya hadith ni katika majalis matukufu, majlis ya watu ambao wamekaa fi baiti min buyutillah kwa kusoma Qur'an na kusoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ni jambo la kufurahisha sana kuwa misikiti yetu imeamirishwa kwa kusoma dini yetu ya Kiislamu, kwa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kusomwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu asli ya elimu yetu ya kidini na asli ya Uislamu na asli ya ilmu ni kitabu Allahi wa sunnatu Rasulillah. Kwa hiyo laisa bi amrin hayyin, si jambo rahisi ama si jambo dogo kwamba tutawapata mashehe kama hawa wetu ambao wamejitolea kuendesha na kuweka darasa kama hizi. Sasa ni jukumu letu sisi wanafunzi pia tujitolee kama walivyojitolea mashehe zetu, na sisi tuwe ni wenye kukaa kusoma. Ni raha iliyoje wewe umekaa unasoma maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Na umekaa unasoma maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, si maneno tu ya mtu fulani wa kawaida. Tumesomewa hadith, majalisul hadith, wa nahnu ahaqu biha. Ikiwa ahlu sunna wetu wal jamaa yetu hatutakuwa ni wenye kusoma kitabu Allahi wa sunnatu rasulillah, basi tutakuwa sisi tumepoteza ramani. Lakini kuwa tumekaa ndani ya msikiti kama huu na tusoma kitabu Allahi wa sunnatu rasulillah, ndio tuko katika ramani sahihi na tunaelekea katika mwelekeo sahihi. Kwa hivyo tuendelee na Mwenyezi Mungu atatuwafikia sote inshallah katika hili na mfano wa hili.
Amin.
Hadithi ni fani kubwa sana. Ulama alhadith wanatuambia, wanapotuambia ulumul hadith, sisi tunajua ni hadith na mustalahul hadith. Fulani ni muhaddith na fulani amesoma hadith, ima kwa kusoma nafsi ya hadith au kwa kusoma mustalahul hadith. Tukikaa wakati mmoja, nakumbuka na mmoja katika wanazuoni wetu wakubwa na ni muhaddith katika wanahadithi wa kiulimwengu wenye sanad za juu katika hadithi, Al-Allama Al-Ustadh Al-Doktor Ahmad Umar Hashim Al-Masri Al-Azhari, akituambia ya abnai, nyinyi mukisikia hadithi munasikia hadith na mustalahul hadith peke yake. Anasema ulumul hadith akthar min 50 ilman, fani ya hadith ina furu' zaidi ya 50. Sitojua ni mustalahul hadith ndio mtu ashakuwa muhaddith, yahkumu ala alahadith wa yadribuha bi'ard alha'it mara nyingine, lakini anatuambia mtu kuwa amefikia daraja ya kuitwa muhaddith ni mpaka awe amekuwa na nafasi kubwa sana katika kutambua fani za hadithi zisizopungua 50. Basi tujitahidi angalau hizo 50, tukiondosha sufuri tubakishe hizo 5 angalau tujue, na mashekhe wako inshallah watatufahamisha. Ilmu rijal, ilmu aljarh wa ta'dil, tarikh almuhaddithin, mustalah alhadith umuman, mambo ya nasikh na mansukh fi alhadith, mambo ya zote zote nyingi sana. Kama vile ulumu alquran kuna furuu nyingi, basi katika hadithi pia kuna furuu nyingi. Hivyo sio tu kuwa umesoma kitabu cha hadithi kisha basi umeongeza na mustalah kidogo kitabu fulani, taisir mustalah alhadith, bas wewe umetosheka na taisir mustalah alhadith lilmubtadiin, lakini kuna mijalladat ambazo zimetungwa kueleza ulumul hadith. Akituambia namna mashaikh zamani walivyokuwa wakisoma hadithi. Samahani shekhe langu, sijatoka katika kutoeleza hizi hadithi ambazo ziko hapa, lakini ashay'u bishay'i yudhkar.
نستفيد والله.
Jazakallah. Anatuambia, tulikuwa tukimuuliza wewe ni muhadith na umehifadhi hadithi ngapi? Anatuambia ana hafidhun lil ummahati sit, amehifadhi vitabu vya hadithi 6, sihah na masanid na sunan. Tulikuwa tukifikiria ni jambo zito sana mtu kuhifadhi vitabu vya hadithi, Bukhari na Muslim tu peke yake kuhifadhi ni kazi kubwa, lakini yeye atakutajia kina Musnad Imam Ahmad, kina Sunan Nasai, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad wa ghairiha min as-sunan. Anasema sisi tulikuwa na ada ya kusoma hadithi ndani ya msikiti kama tunavyosoma hizbu ya Qur'ani. Yaani watu wanakaa halaka na kila mmoja ameshika kitabu, nasi ya kitabu cha mfano Sahih al-Bukhari, Basi watu wanasoma huko wakisikizana, wewe unasoma hadithi ya kwanza, yule hadithi ya pili. Kama watu ni 50, basi kwa leo itasomwa hadithi 50. Kama watu ni 100, basi kwa siku itasomwa hadithi 100. Anasema tulikuwa tukisoma halaka ya hadith kama tunavyosoma halaka ya Qur'an. Na katika kusomwa, ikiwa mtu hajafahamu tafsiri, ndio hapo hapo Sheikhul Hadith amekaa na wao akiwatafsiria na kuwafafanulia zile ahadith. Anasema kila mfungo sita sisi tunahitimisha Bukhari na Muslim. Khitma, yani watu wanahitimisha vitabu vya hadithi kama wanavyohitimisha Qur'an. Na darasa kama hizi ni katika mubashirat, ni vitu vinavyotoa bishara njema ya kwamba naam, na sisi pia tunaweza, tukiendelea namna hii tutaweza na sisi pia kuwa na khitma ya Bukhari, khitma ya Muslim, khitma ya Sunan, khitma ya Musnad. Insha Allah na sisi tutie nia namna hiyo. Anasema nimehifadhi hizi hadithi na hizi ummahat kupitia halaqat za kusomwa hadithi namna hiyo. Kama vile huku kwetu mara nyingine utawapata baadhi ya wazee wamehifadhi Qur'ani, hawakuenda kwenye chuo cha tahfidh al-Qur'an, wamehifadhi Qur'ani kwa kukaa kwenye hizbu ya msikitini mpaka wakazoea wakahifadhi, na huku wakijitahidi. Basi na watu walikuwa wakihifadhi hadithi namna hiyo, kusomwa hadithi kama inavyosomwa Qur'ani. Kwa hiyo tuichukulie namna hiyo na sisi pia. Tayeb. Katika jumla ya faida alikuwa akituambia vitabu ambavyo hakuna ndani ya vitabu hivyo hadithi dhaifu, na yote yaliyomo ni sahihi peke yake. Anatuambia ni as-sahihain, Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Anasema vitabu viwili hivi ndani yake hakuna hadithi dhaifu hata moja. Sasa utakuja kushangaa ukija kuambiwa dhaiful jami, hadithi dhaifu za Sahihul Jami ya Bukhari, utashangaa huwaje kitu kilenyewe kilichoitwa al-Jami'u sahih kisha iwe itatungiwa kitabu kingine kiitwe dhaifu ya sahihi. Utaona ni tanaqud. Na haya ni mambo tunatakiwa talabatul ilm tuyasome. Kwanza anwani ya kitabu yenyewe itakuwa ni mutanaqid. Kitu hiki ni sahihi, kitabu hiki ni sahihi, yani kitabu kilichokusanya hadithi sahihi, kisha ije itungiwe dhaifu, hadithi dhaifu iliyomo ndani ya jami sahihi, ghair maqul. Sasa lakini kutakapokuwa kuna nuqat, watu ambao watajihusisha na ilmu alhadith jarhan wa ta'dilan, utatambua kwamba ima kumepatikana kosa ama aliyefanya kazi hiyo hakuwa na nafasi kubwa ya kufahamu fani hiyo, amedandia tu juu kwa juu na yeye. Hatujaja katika masala basi hivi katika Bukhari na Muslim hakuna hata hadithi moja sahihi dhaifu. Unaweza ukapata ndani ya Bukhari na Muslim hadithi shadh, unaweza pata hadithi shadh, unaweza pata hadithi mansukh. Sasa hadithi ikishakuwa mansukh, sual ni kwamba hadithi ikiwa ni mansukh ndio imekuwa dhaifu? Kwani aya ikiwa imenasikhiwa ndio imekuwa dhaifu? Aya ya Qur'ani ikiwa ni mansukha ndio imekuwa dhaifu? Haiwi. Na hadithi vile vile ikiwa imenasikhiwa, ina maana kwamba hadithi hii ilikuwa inatumika katika hukumu fulani ya kisheria, lakini hukumu ikabadilishwa. Hukumu iliyobadilishwa sio usahihi wa hadithi kubadilishwa, ni hukumu ya hadithi sahihi iliyokuwa inatumika, hukumu hiyo imebadilishwa hukumu, hadithi ikabaki vile vile kwa upande wa mapokezi kuwa ni sahihi, lakini ni mansukh. Na hadith shadh ni hadithi iliyokhalifu kaida, na masala ya shadh maarufu ni kwamba mpokeaji mmoja Amewakhalifu wapokezi wengi katika hadithi, yeye amepokea kivyake peke yake, mwingine hadithi hiyo hiyo iliyopingana na hiyo ikapokewa na wengi. Sasa hii itaitwa shadh kwa sababu imekhalifu kaida ya kimustalah, lakini nani alikwambia sanadi yake ni dhaifu ama ni munqati? Kwa hiyo hadithi kuwa shadh, ingawa haitumiki, imekhalifu kaida, lakini kimustalah haitwi hadithi dhaif au hadith matruk au hadith kadhib au maudhu, haitwi namna hiyo. Ndio maana ikapewa jina la shadh, imekhalifu kaida, haitumiwi, lakini hatutokuja katika mustalah ya kusema kwamba basi madamu hii ni shadh itolewe kwenye Muslim ama Bukhari itupwe kwa sababu imekhalifu kaida. Tayeb, akatwambia sahihain ndani yake ni hadithi sahiha peke yake kwa shuruti ya Bukhari na Muslim. Kitabu kingine akaja akatwambia ni Muwatta ya al-Imam Malik. Kitabu cha Muwatta ya al-Imam Malik ni kitabu al-hadith, ndani yake hakuna dhaifu, kullu ma fihi sahih. Akatwambia kitabu cha nne ni Riyadhus Salihin ya al-Imam an-Nawawi. Alhamdulillah, tumemaliza kusoma na twende namna hiyo. Tunaanzia chini kwenye al-Arba'un an-Nawawiyya, tukaenda kwenye Riyadhus Salihin, kisha tukasonga mbele katika at-Targhib wa Tarhib, kisha tukaenda vile vile kina Bulugh al-Maram, kina Mukhtasar al-Bukhari, kisha tukaingia kwenye Bukhari yenyewe. Inshallah twende namna hiyo. Akatwambia Riyadhus Salihin ndani yake hakuna ila sahihi. Tayeb, unaweza ukapata chapa ilohakikiwa na baadhi ya wahakiki, ukapata ndani dha'afahu fulan, dha'afahu fulan, dha'afahu fulan, ma kulli al-ihtiram, sababu ni mtu amejitahidi kivyake pia. Lakini tuje tena kwenye tanaqud nyingine. Al-Imam an-Nawawi, wa man al-Imam an-Nawawi? Wajua ulama Shafi'ia, wala hatuzungumzi hili kwa taasub, lakini karibu wengi wao fuqaha wanaitwa faqihun muhaddith, faqihun muhaddith, faqihun. Hii sifa iko kwa Shafi'ia sana kuliko wengine. Wako pia wengine, lakini katika madhhab Shafi'i wengi waliokuwa mujtahidin katika fiqhi, wengi wao walikuwa muhaddithin. Utakuta al-Imam an-Nawawi utunzi wake wa fiqhi ukilinganisha na wa hadith zimeenda sambamba takriban, kumaanisha huyu mtu ni muhaddithun faqih. Kwanza mtu atakuwaje faqih ikiwa hana hadithi, wakati hadithi yenyewe ndio fiqhi na wakati fiqhi yenyewe ndio hadithi? Sasa ni kule kujihusisha sana na fiqhi ama kujihusisha sana na hadithi ndio hutofautisha huyu akaitwa faqih na mwingine akaitwa muhaddith. Lakini wengine hawakutosheka kwa upande mmoja, walibaki ni faqihun muhaddith. Tuna mfano wa al-Imam an-Nawawi, tuna mfano wa al-Imam Suyuti Shafi'ia, faqihun muhaddith. Mbali na masala ya lugha usiwalete, manake wako mabingwa wa lugha. Al-Imam Ibn Hajar, Asqalani na Haythami, wote hao ni fuqaha muhaddithun. Ukisonga mbele kina Shaukani, kina ukipanda juu utapata ni fuqaha muhaddithun. Kwa hiyo na sisi tuwe namna hiyo, faqihun muhaddith. Al-Imam Nawawi anasema katika muqaddima ya Riyadhus Salihin, anasema na nitajitahidi nisiandike ndani ya kitabu hiki ila kilichokuwa sahihi. Katika muqaddima anasema hivi, nitajitahidi nisiingize ndani ya kitabu hiki changu Riyadhus Salihin ila hadithi iliyokuwa sahihi. Kama atakuwa ametumia kwa lugha ya mustakbal au amekata kauli amesema nimejitahidi sikuingiza isipokuwa sahihi, pia ni sawa. Kisha aje mwingine baada ya hapo ambaye ni wa leo na kesho ama jana, Amealliq juu ya ahadithi fulani akisema hii ni dhaif, hii ni dhaif, hii ni dhaif, hii ni dhaif. Nakumbuka kuna hadithi karibu 60 ndani ya Riyadhus Salihina zilizowekwa chini yake wa dha'afahu al-Albani, dha'afahu al-Albani, dha'afahu al-Albani. Katika kufanya utafiti nikapata kwamba hadithi 60 hizo zote ni hadithi ambazo Imamu Tirmidhi amesema hadithun hasanun sahih au hadithun hasan au hasanun sahih. Na hii mustalah ya hasanun sahih imetangaa kwa al-Imamu Tirmidhi zaidi, na ana maana yake kusema hivi hadithun hasanun sahih. Vipi hadithi moja tu inaweza kuwa ni hasanun sahih? Naam, kwa riwaya fulani, kwa tarika nyingine imekuwa ina daraja ya sahih, na kwa tarika nyingine ina daraja ya hasan, ndio akawa anasema hasanun sahih. Sasa ile ilofanywa hasanun sahih au hasan ya Imamu Tirmidhi ndiyo ikafuatiliwa ikaandikwa chini yake dha'afahu al-Albani, dha'afahu al-Albani, dha'afahu. Sasa jiulize, Imamu Tirmidhi na Imam na Sheikh Albani ayuhuma aqdam? Kwanza katika masala ya kuja kabla Tirmidhi. Hatuko katika kushindanisha wanazuoni, tuko katika kusoma ilmu. Sisi tunasoma kabla hatujaenda kwa al-Imam An-Nawawi, kwa al-Imam Tirmidhi vile vile Imam An-Nawawi anasema nitajitahidi nisiingize ndani ya kitabu hiki ila hadithi sahihi peke yake. Ina maana kwamba wewe hivi humwamini Imam Nawawi, unamwamini mwingine yeyote atakayekuja baada ya hapo kuzialik, kutia taaliki zake na signature zake? Hatupingi kwamba anaweza patikana mujtahid wa hadithi katika zama hizi, kwa kuwa wasail zimekuwa mutawafira, vitabu vimekuwa vingi vya sehemu moja na takhrij zimekuwa nyingi, na mtu anaweza akazifanyia uchambuzi na kuzihakikisha, akaweza kufanya akawa na baadhi ya taaliqat katika baadhi ya hadithi, ijtihadi yake anaweza kuwa na baadhi ya ijtihad katika utafiti wake. Inawezekana mtu kufanya utafiti akafika kiwango fulani, lakini basi hadithi zote 60 au zaidi ya 60 alizosema Imam Tirmidhi kwamba hasanun sahih au hasan, ndio wewe uje useme dha'afahu al-Albani. Itatosha tu ukiulizwa anta man takhtar baina al-Albani wa Tirmidhi wa man takhtar baina an-Nawawi wal-Albani. Ukiniambia nitamchagua al-Imam au al-Sheikh al-Albani, nitakwambia tayib, si nyinyi mnatuambia tuwafuate salaf. Sasa kati ya al-Albani na at-Tirmidhi, yupi aliyekuwa karibu na salaf zaidi? Kama salaf ni zama, tuangalie, tuwe na utafiti namna hiyo. Al-Imam an-Nawawi na Sheikh al-Albani kwa mfano, ayuhuma aqrabu ila salaf? Nawawi taban. Sasa imekuwaje ilipofikia hapa ukakosa imani kwa aliyekuwa karibu na salaf zaidi, ukamchukua aliyekuwa karibu na wewe zaidi, na unatusisitiza tushike wa salaf zaidi? Unaona sasa? Na hapa kama nilivyosema, hatuzungumzi kujadili watu, twazungumza ilmu. Yani sisi talabatul ilmi tutakiwa tuwe na hiwarat kama hizi na maswali kama hayo tufaa kujiuliza, kwa sababu tunasoma, tutaka kufahamu. Maa kulli al-ihtiram, huyu ni sheikh, ana ijtihadi yake, ana wara yake, ana uchamungu wake. Huyu pia ni sheikh, ana wara yake, ana ijtihadi yake. Lakini tuje katika munakasha ilmiya, tuje katika utafiti wa kielimu, tusizungumze masala ya hayo tunayokatazwa, shuhun muttaba. Katika miongoni mwa kuzua bid'a ni mtu kuwa na ashuhul muta au muttaba. Ukiwa na chuki ama kiburi ya kutotaka kuachana nayo kwa sababu shekhe lako amemili upande huu, basi hiyo ni moja katika sababu ya mtu kuzusha bid'a. Si ndio tumesomewa hadithi sasa hivi?
Miongoni mwa sababu ya bid'a ni hiyo kwamba tayeb, alhasil hizi hadithi kama 60 ndani ya Riyadhus Salihin, baadhi ya chapa utakuta imeandikwa dha'afahu fulan, dha'afahu fulan. Na mashekhe wetu wanatuambia tunapoenda kutafuta vitabu au kununua kitabu, wanatuambia almuallifu qabla almuallaf, almuallifu qabla almuallaf. Ukienda duka la vitabu kununua kitabu, usinunue kitabu kwa uzuri wa jina, kwa sababu inawezekana aliyetunga hata ni Myahudi kamwe pengine. Wewe unafurahishwa na jina tu, hujui mtunzi ni nani. Ndio wanatuambia tambua mtunzi kwanza ni nani, kisha kila alichotunga yeye hata usitake kujua jina, we nunua tu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu unamwamini ni mcha Mungu, huyu mtu ni mwanachuoni, huyu mtu hatungi vitu vya kiupuzi. Kwa hiyo mtambue kwanza mtunzi kabla kilichotungwa, kwa sababu ukifurahishwa na jina unaweza angukia hapo. Unajua hata wale wanaotaka kueneza fikra mbaya huwa wanaeneza kwa namna hiyo. Wewe angalia, mara nyingi watu wanaonunua gazeti, wanaosoma gazeti, wanakimbilia kununua gazeti kwa kitu gani? Kwa headlines, eh? Kwa ile heading tu ya gazeti. Unaweza ukapita na umeandikiwa kwa maandishi makubwa makubwa, bold, ili uione kwa mbali. Ukipita wewe utasikia toa inwani, msikiti mkubwa zaidi kujengwa Afrika, mfano. Wewe unatamani kwenda kujua msikiti mkubwa zaidi Afrika ni msikiti upi huo? Lazima ni ujue. Utakimbilia kwenda kununua ile gazeti bila kutambua msikiti huo ni wa wapi, umejengwa wapi, nani alojenga, ni ukweli ni uongo. Wewe umevutika na inwani. Kwa ajili hiyo hata vitabu pia ni hivyo. Wasomi hawanunui vitabu kwa majina, wasomi wananunua vitabu kwa watunzi. Tayeb, hizi hadithi 60 kama nilivyosema, baada ya kufanya utafiti nikagundua ama tukagundua kwamba ni hadithi zote zilizokuwa ni zimeitwa hasan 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 na Tirmidhi. Sasa kwa nini umeitwa kwenye hadithi daraja ya hasan ukaiteremsha kwenye dhaifu? Wewe una lazima ziwe dhaifu? Na aliyekutangulia katika wanazuoni wa hadithi ameifanya ni hadithun hasan. Kwa hiyo akatwambia shekhe letu kwamba vitabu vilivyokusanya sahihi ni vitabu hivi vinne, vingine vyote vilivyobakia ndani kuna hadithi sahihi, kuna dhaif kwa darajat mukhtalifa za udhaifu. Tayib, Al-Imam Malik alipotunga Muwatta, ulama wa zama hizo walizungumza wakasema, asahhu kitabin ba'da kitabillahi Muwatta Malik. Tayib, baada ya kutungwa Bukhari na Muslim ikaja ikaitwa asahhul kitabi ba'da kitabillahi as-sahihani mathalan, ni sahihi mbili, na hili pia tulichambue. Sasa asahhul kitabi ba'da kitabillah ni Muwatta ama ni Bukhari ama ni Muslim? Kwa sababu yote yamesemwa hivyo, asahhul kitabi ba'da kitabillahi Muwatta, kitabu sahihi zaidi baada ya Qur'ani ni Muwatta ya Imam Malik. Ilipotungwa hiyo hiyo pia ikasemekana asahul kitabi baada kitabillahi Bukhari. Twaja pale pale kwamba ikiwa hujui tarikhi ya elimu basi utapotea. Al-Imamu Malik na Bukhari, nani aliyekuwa wa kwanza katika maisha? Taban Imamu Malik kitabu chake kimetungwa 1158 takriban, karne ya pili. Huku Bukhari imetungwa na zinginezo 194. Miaka mingapi tofauti? Karibu 50 tofauti ama 40 tofauti.
Sasa iliposemwa kwamba kitabu sahihi zaidi baada ya Qur'ani ni Muwatta, ilikuwa Bukhari hata haijafikiriwa kutungwa, hakuna kama Bukhari siku hiyo wala Muslim. Sasa ilipotungwa Bukhari na Muslim, kwa kuwa Bukhari na Muslim zimekusanya hadithi nyingi zaidi kuliko Muwatta, Imam Malik alikuwa amekusanya hadithi zile ambazo amezipokea yeye, hakuwa na safari ya kuzunguka kutafuta hadithi kama Bukhari na Muslim. Sasa kwa wakati wake ilikuwa ni aqdamul kutub fil hadith, ikabidi iitwe sasa. Ulama wa zama hizo wakaafikiana kwamba hadha asahul kutubi baada kitabillah. Lakini baada ya hapo kwa miaka 50 au zaidi ilipotungwa kina Bukhari na Muslim, na hizi zimekusanya nyingi zaidi na milango mingi zaidi, ikawa sasa asahul kutubi baada alqurani sahihani. Unaona masala ya tarikhi inavyobadilisha kauli. Tayeb, haya tumependa kuyasema kwa sababu ya talabatul ilmi wenzetu, ili tuweze kufahamu kwamba safari ya hadithi ni safari ambayo inahitaji maandalizi, tuweze kuyasoma haya mambo vizuri, tusiwe ni wenye kuleta mashaka. Al-Imam Al-Hafidh Al-Mundhiri katika At-Targhib wa Tarhib, hadha al-ism tayari yatupa kilichokusanywa ndani ya kitabu. Wajua jina la kitabu ndio maudhui ya kitabu. Mara nyingi katika fani ya bahthi, kitabu chako ikiwa jina halielezi kilichomo ndani ya kitabu, utaambiwa hili jina faida yake ni nini? Inwani ya kitabu haikupi uhalisia wa yaliyomo ndani yake, faida ya jina ni nini? Nakumbuka wakati mmoja wanazuoni katika marhala ya bahthi kwa wasomi, unapofika marhala ya kwa mfano masters ama magister, huwa unafundishwa ni marhala ya wewe kuwa mtunzi kwa kanuni ya utunzi. Mtu anaweza akatunga hata akiwa ametoka kwenye halaka, si shida, anaweza kuwa ni mtunzi ametoka ndani ya msikiti. Hatudharau kwamba mtu amesoma ndani ya msikiti basi hawezi kuwa mtunzi, anaweza kuwa mtunzi tena vizuri. Lakini tukizungumza kanuni za kiutunzi, kila elimu inapoendelea na inapotatawur, marhala ya masters ama magister ndio marhala ya mwanafunzi kufundishwa kuwa mtafiti. Na utafiti wako unapomaliza kutafiti, unapeleka sasa kwa kamati yenye kukujadili katika utunzi wako. Je, kanuni ya utunzi wa kiutaalamu imetumika ama umeenda tu kiholela? Tukiwa katika marhala ya jamia, mara nyingine tukihudhuria wenzetu walioko mbele yetu wakijadiliwa, huwa tunaalikwa na sisi watarajiwa, watafiti watarajiwa pia huwa wanaalikwa wale wanafunzi wa jamia. Leo mwenzenu fulani anafanyiwa munakasha, njoni mumsikie. Huwa inakupatia mazoezi na mafunzo, na wewe pia ukifika kiwango hicho utakuwa unajua kumbe haya ndio yanakusubiri. Basi mmoja alikuwa ni muhaddith, yani amesoma kulliyat qismu alhadith, ikawa inajadiliwa risala yake ya bahthi katika masala ya al-ahadithu dhaifa. Ametungia utafiti katika ahadith dhaifa, ameandika ahkamul ahadithi dhaifa, ahkamul ahadith dhaifa. Utaona ni jina zuri sana, hukumu ya hadithi dhaifu. Basi amekaa kwenye meza namna hii, jukwaa, na ulama wamekaa huku na huku wakikujadili, ama wao wanakaa kule wakikujadili, na wanafunzi wakishangilia, wakiangalia ukijadiliwa. Basi kabla hajafungua kusoma mukaddima wa kitabu, alirushiwa suala likamtoa jasho. Yani mtu anajadiliwa kwenye jina la kitabu. Hebu kitabu chako hicho, risala yako umekihitaji Ahkamul ahadithi dhaifa. Ambaye ghayyir al-ism, ghayyir al-ism, badilisha hilo jina, hilo jina halisihi kwa jina. Vipi?
Anta tahkum ala shay qabla an tu'arrifa, wewe unatoa hukumu ya kitu kabla hata kitu chenyewe hujatueleza, unatuambia ahkam ahadith dhaifa. Tayib, shika kalamu, badilisha, uktub, doktora anakwambia andika al ahadithu dhaifa wa ahkamuha.
طيب طيب طيب
Tofauti ni nini? Angalia swala la kiutafiti na kiutaalamu si kiholela, watu hawaendi kipofupofu. Maneno ni hayo hayo, lakini mwanafunzi ameyapanga vingine kulingana na wanafunzi wake, lakini wale waliobobea katika fani ya utunzi na ilmu wanaambia jina hilo kwanza halikusihi, badilisha jina. Na ni jina hilo hilo linapanguliwa vingine kuliko kuandika ahkamul ahadithi dhaifa. Wewe andika al ahadithu dhaifa wa ahkamuha. Tueleze kwanza ahadithi dhaifu ni zipi, kisha ndo baadaye utuambie hukumu yake ni ipi.
طيب.
Tuko pamoja?
نعم.
Kwa hiyo haya yote ni masala ilmia, wala sisi wazungumzaji sio ulama wa kuzungumza hayo, ni talabatul ilmi wenzetu wenzenu, tunajaribu kufahamishana yale ambayo labda mimi nimeyasikia kabla yako, na iko siku nyingine wewe utaniambia ile uliosikia kabla yangu, si ndio? Ikawa masala yanaenda namna hiyo. Naomba wakati ukifika pia tupewe tambihi.
Inshallah kuna dakika 20.
Naam. Tayeb. Kwa hivyo mukaddima kama hii yatupa fikra na mawazo kwamba sisi tunatakiwa tusome, tunatakiwa tupatilize kwa mashaikh wakikaa mbele yetu, kama Kiswahili cha kwetu tuwe watiriri, yani tuwe waulizaji mpaka shekhe, wewe kwani kesho hakuna nafasi ya kuuliza? Yani uliza kila unapopata nafasi, uliza, kwa sababu unalolikumbuka leo sio utalolikumbuka kesho. Tayeb, tusome kitabu hiki. Kitabu hiki Ash-Shay'u bi Shay'i Yudhkar. Nimetaja swala hili la jina la kitabu kwa sababu ya jina la kitabu hiki. Nilikuwa mdogo kiasi fulani bado, japo mpaka sasa pia ni mdogo. Nilikuwa nikisoma Targhib wa Tarhib. Basi mara nyingine nikipata hadithi nikimuuliza shekhe langu, hadithi hii ni dhaifu, lakini mbona dhaifu? Ambia ya walad intabih ila ismi alkitab. Ananiambia hebu kumbuka jina la kitabu unachokisoma wewe. Nikiangalia kitabu At-Targhib wa Tarhib, khalas anta tosheka na hivyo. Kitabu hiki kimekusanya hadithi zenye kusisitiza katika mambo ya kheri na kutahadharisha katika mambo ya shari na mambo ya madhambi. Ndio jina la kitabu.
طيب.
Kumaanisha tunachokisoma ndani ya kitabu hiki ni ahadithi zilizofungamana na kusisitiza watu kufanya khairat mbalimbali na kutukataza kufanya madhambi mbalimbali. Tuko pamoja mpaka hapa? At-targhib. Pia hapa pia tukimnakish ama tukimjadili sahibu alkitab, hadha tartib tartibun mantiqi. Kwa nini hakusema at-tarhibu wat-targhib, akasema at-targhibu wat-tarhib? Kabla hujamkhofisha mtu, kabla hujamkemea mtu, kwanza mvute awe karibu, mfundishe kwanza, kwa sababu ukimkataza jambo na hujamfundisha jambo badala yake, yani umemkataza ovu lakini zuri hujamfundisha, utakuwa umemwacha bila kitu.
طيب.
Lakini ukimfundisha zuri kisha ukamwona amekhalifu zuri, ukimkataza lile baya, anarudi kwenye lile zuri. Ndio maana ya tartibu ya jina la kitabu pia latuambia at-targhibu wat-tarhib, kupendezesha na kuogopesha. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia bashiru Wala tunaffiru, bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tuasiru. Unaona, kuogopesha kuna kuja baada ya kupendezesha. Hata aya za Qur'ani ukisoma utakuta aya za kueleza pepo zaja mwanzo, kisha baadaye ukafanywa qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Unaona, inatangulizwa targhib kwanza, kisha tarhib baada yake. Na hii ndio nidhamu ya Qur'an na nidhamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia bashiru wala tunafiru, yasiru wala tuasiru, kwa sababu kila unapomkurubisha mtu ndo ataweza kukusikiza zaidi kuliko kumfukuza, kuliko kumwogopesha. Kuna watu wamekimbia dini kwa sababu ya kusikia kila siku mawaidha ya kifo tu, yaani wanatamani kukusikiza khatibu mzuri na mzungumzaji mzuri, lakini wanakwambia wanasema mbona huyu shekhe kila siku mawaidha yake ni ya kutisha tu, mara ahwal yaum alqiyama, mara adhabu alqabr, mara adhabu ya, yani yeye siku zote anarakiz, ana focus katika tarhib kuliko kwanza kufanya tabshir. Hata ndani ya Qur'an, inna arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhira. Kwanza tabshir, bashir awalan kabla hujaja kwa sifa ya nadhir. Hadha huwa ismu alkitab, at-targhib wa tarhib. Tayib, kwa nini kitabu kuwa ndani yake kuna hadithi dhaifu? Maanake hapa iko hadithi dhaifu. Sababu ni kwamba kinachokusudiwa kuzungumzwa hapa si ahkamu ya kifiqhi, ni masala ya targhib wa tarhib. Hii tunaweza tukasema ni fadhailul a'mali, na katika sehemu inayoruhusika kutumia hadithi dhaifu ni katika fadhailul a'mali. Ndio wanazuoni wao wanatuwekea hadithi dhaifu namna hii, kwa sababu wanajua hapa sio hukumu ya uharamu wala halali, ni masala ya targhib wa tarhib. Tayib, mbona katika Bulughul Maram kuna ahadithi zingine ni dhaifu na ni kitabu cha ahkam za kisheria baina alhalali wal haram? Tayib, kwani ahkamu za kisheria ni haramu na halali peke yake? Ndani kuna mubah, ndani kuna makruh, ndani kuna mandub, ndani kuna mubah, ndani kuna wajib, ndani kuna fard, ndani kuna sunna. Sasa ukipata hadithi dhaifu imepokelewa katika masala, itizame hii haya masala ni katika mambo ya haramu ya halali, ama ni katika mambo ya targhibu au katika mambo ya sunna na mambo ya mubah. Bighadhi an-nadhar, mara nyingine unajua ashayu bi shay yudhkar Sheikh al-Fadil, nadhra ya faqih yatafautiana na nadhra ya muhaddith. Mtazamo wa faqih unatofautiana na mtazamo wa muhaddith. Muhaddith anarakiz katika sihhatul hadith, faqih anarakiz katika muwafaqatul waqi. Mfano, hadithi inayozungumzia kwamba ni makruhu mtu kutawadhia maji ya moto ndani ya chombo ambacho kinashika tabia ya moto katika sehemu ya joto ni makruh. Unaposoma vitabu vidogo vya fiqh, wa yukrahu almushammas fi ina'in muntabi' fi jihatin harra, inasema hivyo ibara, ni makruh kutawadhia maji ya moto ambayo maji hayo yako kwenye chombo kinachoshika tabia ya joto ukiwa sehemu ya joto. Ibara hiyo pia inataka uielewe hiyo ibara. Ina maana chombo hicho hicho kinachoshika tabia ya joto ama tabia ya baridi, Ikiwa ndani kuna maji ya moto lakini niko sehemu ya baridi, si makruh kutawadhia. Lakini nikiwa sehemu ya joto ni makruh kutawadhia. Vipi? Hadithi inayozungumzia haya ni hadithi dhaif, lakini fuqaha wanakwambia adh-dhararu yuzal, adh-dhararu yuzal, bali ni hadithi inayosema la dharara wala dhirar. Sasa fuqaha wanapofanya upelelezi wanakwambia ukiyatawadhia maji ya moto ndani ya chombo kinachoshika tabia ya joto katika sehemu ya joto, ina maana wewe unapata madhara, yasababisha maradhi ya ngozi mabaya. Sababu mara nyingi vyombo vyenye kushika tabia vimetengezwa na kemikali fulani ambayo ikiwa sehemu ya joto, jua likipiga sana, zile chemical zinayeyuka. Chemical ikiyeyuka, maji ni moto na chemical yenyewe ni sumu, na wewe kwa sehemu ya joto, mwili wako ni moto, basi moto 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 zikikusanyika inakusababishia maradhi ya ngozi. Sasa fuqaha wamezungumza kwamba ni makruhu kutawadhia maji hayo kwa sifa hiyo tulotaja, japo hadithi yake ni dhaif, lakini wanasema Mtume ashatwambia la dharara wala dhirara, madhara lazima yaondoshwe, wadhararu yuzal katika kaida fiqhia. Kwa kushikilia kwamba madhara lazima yaondoshwe na hili lasababisha madhara, basi ule umakruhu utabakia kuwa ni makruhu, japo hadithi inayozungumzia ni dhaifu. Ndio utakuta nadhara au mtazamo wa faqih mara nyingine unatofautiana na mtazamo wa muhaddith. Hata la nastarsila akthar, tuweze tu kusoma hadithi moja mbili ili tusikose faida ya kusoma hadithi hii. Shekhe letu ametusomea hadithi, jazakallahu khairan. Tuko katika hadithi ya Anas, sio? Baada ya kusoma وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله حجب التوبة عن كل صاحب بدعة حتى يدع بدعته. Anatuambia Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hakika Mwenyezi Mungu amemnyima hajab, yani amemhujubu ama amemzuia, amezuia tauba an kulli sahibi bid'a, kwa kila mwenye bid'a, yani mtu wa bid'a amenyimwa tauba, amenyimwa msamaha, hatta yadaa bid'atahu, mpaka aache bid'a yake. Yani mzushi amenyimwa tauba mpaka aache uzushi. Naam, hadha kalam khatir, maneno haya ni hatari sana. Hadithi imepokewa na al-Imam at-Tabarani wa isnaduhu hasan, twaja kule kule, wa isnaduhu hasan. Wa rawahu Ibn Majah wa Ibn Abi Asim fi kitab naam as-Sunnah min hadith Ibn Abbas wa lafdhuhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: aba Allahu an yaqbala amala sahibi bid'atin hatta yada'a bid'atahu. Kwa mapokezi haya imekuja kwamba Mwenyezi Mungu amekataa kukubali amal au matendo au tendo la mwenye bid'a, mwenye uzushi, hatta yada'a bid'atahu, mpaka aache uzushi wake au bid'a yake. Naam, twaja kule kule kusema al-ahadithu dhaifa wa ahkamuha. Kabla hatujaanza kusema man huwa sahibu bid'a, kwanza tuarif bid'a ni nini, ndio utajua. Wenyewe wanakuambia i'rif al-haqqa ta'rif sahibahu wala ta'rif al-haqqa min ar-rijal bal i'rif al-haqqa thumma ta'rif ahlahu. Ukitaka kujua haki, usijue haki kupitia watu, jua haki ndio utajua wenye haki ni nani. Alhaqu yu'rafu ar-rijalu bilhaqq wala yu'rafu alhaqqu birrijal. Haki ukishaijua kuwa ni haki ndo utajua sahibul haqi ni nani.
Kuliko kwamba wewe wataka kujua haki kupitia mtu, itakuja kwenye ile ile sababu ya bid'a kwamba wewe unafuata hawa nafsi. Mimi huyu nampenda bwana, huyu hawezi kuwa mtu wa bid'a. Kwa hiyo madamu huyu anafanya jambo hilo litakuwa ni sawa tu. Tusiwe na kipimo hicho, si cha kielimu. Ingawa kuna watu unaweza ukajua haki kupitia wao. Wako watu ambao utajua haki kupitia wao kabla hata hiyo haki yenyewe hujaijua. Kivipi? Kwa sababu ya wara, kwa sababu ya uchamungu wao, kwa sababu ya ilmu yao, kwa sababu ya kuepuka kwao maasia, kwa sababu ya kuepuka kwao mambo ya uzushi. Utajua huyu jambo hili likifanywa mbele ya huyu na akalikubali, jambo hilo litafadhi. Kuna watu walikuwa na itikadi namna hiyo, na ni sawa, wako watu namna hiyo, kwa sababu mcha Mungu kisawasawa na mwenye elimu kisawasawa hatoridhika jambo la kosa lifanyike mbele yake na yeye alinyamazie. Tayeb. Kwa hiyo mara nyingine wakati inasemekana wakati Al-Imamu Shafi'i alipofariki, na moja katika mashekhe zake alikuwa ni Sayyida Nafisa al-Ilm. Sayyida Nafisa maarufu, amezikwa Masri katika Ahlul Bait. Hata kuna msikiti maarufu aitwa Masjid Sayyida Nafisa. Imamu Shafi'i mmoja katika mashekhe zake alikuwa ni huyu mwanamke, akienda kusoma kwake. Basi wakati alipofariki Imamu Shafi'i aliomba yule muallima akasema, mpitisheni karibu na mimi pia, karibu na kwangu, nipate kumwaga mwanafunzi wangu. Jeneza lake lipitishwe karibu na njia ya kwao. Basi alipopitishwa, neno alilolisema anasema, kweli leo amefariki mtu angalau amejua kutawadha. Leo amefariki mtu angalau amejua kutawadha. Neno hilo anaambiwa Alimamu Shafi'i. Yani watu wamefika kwenye daraja ya wara, lakini yani hali yao iko namna hiyo. Kuna watu hawakubali kufanya makruh licha haram. Makruh kwao wanaona ni kwamba siku hiyo hawatakuwa na raha. Tunapewa habari mmoja katika Al-Habib Ahmad Badawi, babu yetu, na hatusemi kwa sababu ni babu yetu, twasema kwa sababu ni babu yetu sote kielimu tulokaa hapa, kwa sababu walimu zetu wamesoma kwa walimu, kwa wanafunzi wake, kwa wanafunzi wake, kwa wanafunzi wake, mpaka silsila ya ilmu. Yasemekana alipokuwa katika hali ya ugonjwa yuko kitandani, akawa siku moja hawezi kutawadha, na wakati wa swala umefika, akawa anaashiria, nitawadhisheni, nataka kuswali. Hawezi kutawadha yeye mwenyewe siku hiyo, ile hali ya homa. Basi katika kutawadhishwa, aliyemtawadhisha akakosea, akatanguliza mkono wa kushoto kuliko wa kulia, na ugonjwa wake na homa yake na hali yake, akaruka na hasira, mimi maishani mwangu sikumbuki kufanya makruh, leo niko kitandani ndo mwanionea mwataka kunifanyia makruhu.
Allahu akbar. Subhanallah.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Yasemekana wakati mmoja alikuja kushtakiwa na watu wa Lamu, akaambiwa, Habib, kuna watu wamezusha tabia ya bid'a, wamezusha bid'a. Bid'a ipi? Kuna hoteli fulani, sitopenda kutaja jina la hoteli, maarufu kwa watu wa Lamu. Kuna watu asubuhi wakitoka msikitini alfajiri, ile time ya asubuhi ya kutangaza kahawa na chai na nini, basi kuna watu wanaleta wapigaji gita na vinanda na kuimba nyimbo fulani za kienyeji, kusudi watu wapumbae ili waje wakae kwenye hiyo hoteli wapate kunywa chai, lakini kilichowaleta ni kinanda na ile nyimbo na nini, kama kuvuta wateja.
Naam.
Basi baadhi ya watu wa Mungu wakamshtakia Habib Ahmad Badawi, ambia hili kuna jambo limezushwa hapa, utatusaidia vipi kuliondosha?
Labda kama ni mimi ama ni mwingine, siku hiyo utataka Ijumaa kama bado siku 5, hiyo bado kesho tu, ili usubiri mimbar uanze kulipua. Hata munkar namna ya kukatazwa pia ina elimu. Basi aliwaambia nimesikia, inshallah yataondoka. Siku ya pili alikuwa na ada ya kufanya ziara kwenda kuwazuru wazee wake kule sehemu ya makaburi ya Lamu kule, na kilemba chake, ni mtu wa kilemba na mavazi yake ya heshima zaidi, japo mavazi yote ni ya heshima, lakini kulingana na daraja ya mtu. Basi alipotoka ziara siku hiyo alienda haraka, kisha akarudi akakaa pale hotelini. Na yeye maarufu haendi hotelini, hali chakula cha hotelini, wara. Kitabu cha Taalimul Mutaallim, Tariqatu Taallum, sio? Ameeleza katika jumla ya vitu ambavyo ni makruhu mtu kula ni kula vyakula vya barabarani, vya hotelini ambavyo vimewekwa wazi. Hatukusema ni haram, kifiqhi si haram, lakini kwa sababu wenyewe walikuwa na sifa ya kujihifadhi, hata ya makruh hawataki. Wasema macho mangapi yamegusa pale na hawawezi kuyapata vitu hivyo. Sasa mimi nile kitu ambacho tayari kimetamaniwa na watu zaidi ya 100 na walikuwa hawana uwezo wa kukila, mimi nile. Yani watu walikuwa, ndio nikasema watu, mfano wa watu hao utakapowaona wamefanya jambo, basi wewe hata usiulize tena ili lafama halifai, kwa sababu watu wenyewe sifa zao ni hizo. Basi yasemekana ametoka ziara siku hiyo mapema, alikuja akakaa na kilemba chake, amechukua kiti, kwa sababu ni hoteli, hoteli si baa. Amekaa, aliwatangulia wale wanaokuja kupiga.
نعم. نعم.
Jamaa wakashtuka wenye hoteli, leo Alhabib amekuja hapa, akapewa kahawa yake, tende, vitu vya kawaida hivyo. Basi akakaa, Habib, tukusaidie na nini? Ndio, niko sawa tu, nimetoka ziara hivi nataka kurudi, lakini nimepita hapa pumzika kidogo kisha nielekee. Basi wale watu wenye vinanda na maneno zao wakiona kwa mbali wameshapeana habari, bana, leo Alhabib amekaa hotelini, vinanda havipigiki.
طيب. طيب.
Basi akakaa, ule muda wa kupigiwa watu vinanda ulikuwa ushapita. Basi akatoka mwenyewe polepole akaenda zake bila kuambia watu kwamba nimekuja kuondosha munkar.
طيب. طيب.
Siku ya pili jamaa wakasema, leo hatokuja. Wakarudi baadhi wale jamaa, wakaendelea. Habari ikamfikia wale jamaa leo wamerudi. Basi siku ya tatu wakaenda tena. Alipoenda wakija wamemkuta Alhabib amekaa. Sasa jamani, hakupigi tena bwana, kuanzia leo sisi hatuji tena kupiga gita kwenu wala vinanda.
طيب.
Yani watu wanaondosha munkar kwa kukaa sehemu tu, basi munkar umeondoka. Sasa watu hao wakikwambia masala ya kifiqhi, hata usiulize dalili iko wapi, hadithi iko wapi. Wakati moja nakamilisha Sheikhna kwa hadithi, kutabaruku na hadithi moja, kwa sababu hadhihi bitilk. Wewe umesoma hadithi moja, sio?
نعم.
Na mimi nimesoma moja.
نعم.
Tayeb, jazakallah khair.
القليل منك ليس لك ليس.
Siku moja tulikaa kwenye darsa namna hii ya shekhe letu mwingine anaitwa Sheikh Ali Juma, maarufu kwetu, mufti wa Misri kabla ya huyu wa sasa, Al-Imam Sheikh Ali Juma, mtu naam maarufu, hahitaji kuarifiwa.
أيوة نعم. لا يحتاج التعريف.
Basi katika kukaa aliwahi kuandika vitabu vyake vya fatwa, mpaka alikuwa akizungumzia masala ya mtu aweza kumwona mtume hivi hivi na mtume ashaondoka ulimwenguni. Hatufungui mjadala huo, lakini akasema yawezekana. Akawahi kuzungumza akasema, mimi binafsi imenitokea hili na hili na masala haya yako ndani ya vitabu vyake alivyoandika, simzulii. Basi siku hiyo mwanafunzi mmoja alisimama, ya Sheikhna, hal anta raita Rasulullah? Kwa sababu aliona ameandika kwenye fatwa zake kwamba yawezekana na mimi shawahi nitokea hali fulani nikahisi hali hiyo ni hiyo. Basi alimkalisha kwa neno moja tu. Mwanafunzi alisimama akamwambia, ya Sheikhna, hal anta raita Rasulullah? Hapo kwa hapo alimwambia, wa hal anta tashuku fi dhalik?
Nafikiri tumeelewana.
Naam.
Mwanafunzi alimuuliza Sheikh, wewe ulimuona Mtume? Akamwambia, kwani wewe unashuku hilo?
شكرا لك.
Bas swali limejibiwa na kijana amekaa na maswali yakaishia hapo, na hakuna tena swali lingine baada ya hapo. Mmefahamu?
نعم
Kwani wewe unashaka na hilo?
Yaani wewe je, unashaka na hilo kwamba mimi kumuona Mtume kwa mfano, unashaka na hilo? Basi mwanafunzi hakutaka tena kuendelea kuuliza kwa sababu atakuwa na shaka, sio? Baada ya hapo alieleza katika baadhi ya vitabu vyake, akasema nilikuwa na shauku sana ya kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nasema hili kwa sababu ya mafungamano ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusifungue mjadala wa je, Mtume aweza kuonekana yaqadatan. Haya ni masala ya kielimu mapana sana, wala hatufungui mjadala wa hilo, wala isiwe ni mazungumzo ya mitandaoni. Maanake siku hizi watu husubiri neno tu. Shekhe, kama hujalielewa mfuate mwenye anaelewa akueleweshe kabla hujaenda kwenye mitandao,
طيب.
kwa sababu mitandao si katika vitabu vya kukuelewesha. Nenda maktaba ama kwa mashehe wakueleweshe kwanza, ndio kisha uende kwenye mitandao ukaeleze. Anasema nilikuwa na shauku sana ya kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno haya yako kwenye vitabu vyake vya fatwa. Akasema nikawa nasoma mijalladati ya sira, yani nilikuwa nikigura kutoka kwenye kitabu kwenda kwenye kingine, vitabu vingine mjalad moja namaliza, naingia kwenye vitabu vingine mijalad miwili, naingia sira Halabia, sira Ibn Hisham, Ar-Rahiqul Maktum, sijui sira gani. Akawa anatanakal katika rihla ya sira, tena kwa muda wa kufuatana, masiku ya kufuatana. Anasema nakumbuka nilisoma vitabu vilivyotungwa 40, sio mijalad 40, vitabu vya majina tofauti 40, na inawezekana kimoja ina mijaladi mbili, zingine mijaladi tatu, zingine mijaladi nne, zingine mijaladi 10.
ما شاء الله. كتابه
Amesema nimetanakal katika sira kwa muda mrefu.
ما شاء الله.
Akhir kitab nilichokisoma nilikuwa nimekishika na kisoma baina baada al-asr, anasema nimelala na kisoma kitabu mpaka usingizi ukanichukua. Nilikuwa baina yaqdatin wa manam, yani sikulala usingizi wa kujikosa, lakini na usingizi ulikuwa umeni. Faraaitu amran ajiban kaanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waqifun amami.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Haya ni yeye ndo anabeba majukumu ya maneno haya, kwa sababu yeye ndo aliyosema haya. Ni vipi? Yeye ndo anajua. Atamzulia Mtume, yeye ndo anajua. Ikiwa wewe unaamini atamzulia, basi itakuwa hiyo pia ni imani yako wewe. Mara nyingi mtu anapokuwa amevaana na jambo, jambo hilo analiota.
نعم.
Mara nyingine hata sio ndoto ya usingizini, unaweza ukatembea barabarani ukaona kitu, kwa sababu kitu hicho kimekuvama, unakiwaza kupita kiasi, mpaka unaona mimi silimwona kama sura ya mtu fulani mbele yangu. Ni kwa sababu kile kitu kimechanganyika na mwili wako mzima, na hayo yanamtokea kila mtu,
طيب.
Na ndio asili ya ndoto hasa.
na ndo asli ya ndoto. Mara nyingine mtu anaota kwa yale yanayomkumba katika mawazo yake na fikra yake, ndo anayaota wazi.
نعم. نعم.
Basi akaeleza namna hiyo, faraaitu amran adhima, yani shakhs rasulillah amami, si mtume kwamba yeye mtume ametoka makaburini kwake amekuja akasimama mbele ya mtu. Hatuko hapo shekhe, usifahamu kwa ufahamu huo, fahamu kwa ufahamu unavyoota wewe mwenyewe jambo lilokukera muda mrefu ama limekukaa ndani ya akili, unavoliota unaliota vipi?
طيب. نعم.
Hata ukimwelezea mtu atakushangaa, wewe sasa ndoto zako zimezidi bwana, yaani mtu atakushangaa. Basi haya ameyaandika kwenye kitabu kumaanisha kwamba tukiwa na taalluq na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia sira yake na hadithi zake na mwendo wake na mapambo yake, licha kumuota ndotoni, unaweza wewe ukawa na hali fulani ambayo hata huwezi kuwaelezea watu wa kawaida, wala si jini wala si ruhani wala si chochote. Ni Mwenyezi Mungu atakufanyia namna fulani ambayo wewe utakuwa katika hali utajua tu hii hali si ya kawaida.
Nikimaliza, wakati mmoja shekhe aliwatolea wanafunzi wake kuhusu mtu kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, akawasomea baadhi ya mambo. Ukitaka kumuota Mtume mpaka usome sira sana, sijui mpaka ufanye hivi sana, uwe na taalluq sana, uepuke maasia, kuwe mkweli, yani jipambe na sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atakukirimu kwa chochote. Ndotoni shukuru ukimuota kwenye ndoto, kwa sababu hilo ni jambo linawezekana. Basi siku hiyo wanafunzi mmoja akawa limemuingia sana hilo neno, mimi nataka kumuota Mtume bwana. Unajua tena wanafunzi ukiwahamasisha, ile hamasa ikifika daraja ya juu, basi atataka ile jambo liwe. Shekhe, mimi leo nataka kumuona Mtume bwana, nifundishe mpaka nimuone. Ambia sawa, leo ukitoka darasani ukienda nyumbani kupeleka vitabu vyako, aga nyumbani kwamba leo utakuja kulala huku. Lakini kwa sharti usile kwenu, usile kabisa. Wewe unataka kwenda kula kula kisha utakuwa. Basi mwanafunzi akafuata maagizo ya Sheikh, akaenda nyumbani hakula, akarudi, hujala sijala kabisa. Hiyo moja katika sharti ujue usipokula ndo ile sharti itatimia. Kufika wakati wa kuliwa sasa chakula cha usiku, yule shekhe akamwambia ahli yake nyumbani, tayarisha chakula kavu na ujaze chumvi, chumvi iwe nyingi zaidi. Mtoto akapewa chakula, hakuna kinywaji, chakula chenyewe kikavu na chumvi hailiki, yani imejazwa chumvi daraja ya mwisho. Akaambia hii ni moja katika sharti ya kumuota Mtume. Hayo ni maneno ya shekhe kumwambia mwanafunzi, ujue, usiseme mimi ndo nimesema kwamba mtu akitaka kumuona Mtume ale chumvi. Basi yule mtoto akala na akamwambia sharti ya pili ni ule mpaka ushibe. Akala shekhe vizuri chakula cha chumvi kavu. Baada hapo ambia sasa, akatandikiwa, hakuna ruhusa kuchukua maji wala kunywa maji. Mwanafunzi kila akila ambia shekhe, naomba maji, nasikia kiu. Amba hapana, wewe utakhalifu masharti, hiyo haitakiwi. Basi akapelekwa mahali pa kulala kwa sharti asipewe maji siku hiyo, alale akiwa na kiu. Akafungiwa, haya lala sasa, tuangalie kama jaribio lako litafaulu. Alfajiri akaja akaamshwa, haya bismillah, sasa tatawadha kabla hata hatujaenda kuswali alfajiri, nieleze ulimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam ama uliota nini? Mwambia shekhe, mimi kuanzia nifunge macho nimeota natembea kwenye maji, chemchemu ya maji, huku nikinyeshewa na mvua, ardhi ambayo ni rangi ya kijani, natembea kwenye maji mazuri kama vile niko peponi natembea.
طيب.
Ambia tayib, ambia sadaqta fi hadha faraaitahu fil manam wa lam tasduq fi ru'yatika li rasulillah falam tarahu fil manam.
طيب. نعم.
Anamwambia ulikuwa mkweli katika kuhitaji maji, wewe ndo ukaota maji. Yani wewe ulikuwa unahitaji maji, ulikuwa na kiu, ndo maana ulipolala ukaota maji, mara mvua, mara chemchemu ya maji, mara unasikia raha katika maji, kwa sababu ulikuwa na hamu ya kunywa maji na hukupewa maji. Sasa ulipokuwa ni mkweli katika kiu ya kutaka maji, ulipolala ukaota maji. Lau ungekuwa na kiu ya kutaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungemuota kama ulivyoota maji.
طيب.
Kama tumeelewana?
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sasa jambo lolote ukiwa na hamu ya kupita kiasi, jambo hilo utaliona tu usingizi.
نعم.
Sasa usishangae kuambia watu wema walikuwa wakimuona Mtume, walikuwa wakipata hali fulani kama wako katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya jamaa, mimi siyazungumzi haya kwamba ni hadithi wala ni Qur'ani. Mimi nazungumza hali za watu zinawafikisha katika daraja ya kutamani kitu mpaka kitu hicho wakakiona kwenye ndoto, au mara nyingine ile daraja ya kutamani ikipita kiwango, basi hata husubiri ndoto wewe kulala, wala husubiri kulala. Unaona kama unatembea na watu ambao unawatamani na hujalala, lakini huwezi kumwelezea mwenzako, atakwambia wewe umerukwa na akili, atakuwa na wewe unazungumza nini Sheikh?
طيب.
Tumefahamiana vizuri.
Mtume sallam anasema hatoacha mtu kujikurubisha kwa Mola katika hadith qudsi kwa kitu anachokipenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, illa ahabba, ila Mwenyezi Mungu atampenda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, Mwenyezi Mungu anasema nitakuwa masikio yake ya kusikia, ya kusikizia, na macho ya kuonea, na miguu ya kutembelea, na mikono ya kushikia.
Na macho ya kuona.
Sasa suala langu ni hivi, ikiwa Mwenyezi Mungu atakuwa masikio yako ya kusikizia, utakuwa unasikia nini?
Subhanallah, subhanallah.
Unachokisikia wewe kitakuwa sawa na mwingine ambaye hajafika kiwango hicho?
Ah.
Unachokiona wewe kitakuwa ni sawa na mtu ambaye hajafika kiwango hicho?
Hasha.
Ama itakuwa maana ya Mungu kuwa masikio yako na macho yako na miguu yako na mikono yako itakuwa ni nini maana yake, ikiwa wewe utakuwa sawa na watu wa kawaida? Jamani, haya mambo tuyawaze namna hiyo, kwa sababu haiwezekani Mungu awe macho yako. Naam, utatafsiri kusema Mungu atakupa nguvu ya kuona zaidi ya watu wengine. Nguvu ya kuona zaidi ya watu wengine kama ipi? Hiyo nguvu ni kama ipi? Ya kuona mambo ambayo pengine wengine Mwenyezi Mungu hajawapa nafasi ya kuona, na ni watu wa kawaida, na ukasikia mambo ambayo watu wa kawaida pengine hawasikii. Na mikono yako, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Mtume alirusha kikafika kiwango ambacho mtu wa kawaida akirusha ilikuwa haiwezi kufika pale, lianna Allaha rama. Kwa hiyo haya mambo hufanywa na Mungu, na ukamuota mtume ni Mungu ametaka umuote. Usingizini hakuna khilaf kwamba mtu anaweza akamuota katika daraja fulani, lakini kwa nimemuona hivi, hilo haliwezi kuelezwa wala halielezeki ila kwa mtu ambaye ametokewa na hilo na hawezi pia kumwelezea mwingine.
Naam, naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khair. Jazakallah khair.
Tulitaka kueleza masala ya bid'a ni nini, lakini shekhe muda umetumalizikia na hatutaki kuharibu nidhamu ya msikiti, lakini nina imani kwamba shekhe ameeleza bid'a ni kitu gani, ndo sasa tukatahadharishwa na bid'a. Insha Allahu taala tukishajua bid'a ni nini, kisha ni rahisi kuepuka bid'a, na kwamba utajua kumbe mtu wa bid'a ni mtu sampuli gani. Si kila haya masala ya ikhtilaf, kunuti alfajiri, kumsherekea mtume akizaliwa mazazi yake, kuleta dhikri kwa sauti, haya hayaingii hata kwa mbali katika taarifu ya bid'a. Haya ni masail fiqhiyya khilafiyya, haya ni masala baina ya ulama, kuna khilaf ya kwamba ni sunna si sunna, haiko katika masala ni bid'a si bid'a.
طيب. طيب، طيب.
Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بارك الله فيك يا شيخ.
Tuombee dua.
بارك.
Dua ni kwenu na kwa wazee. Asante. Shukran, jazakallahu khairan wa barakallahu fiik.
اللهم بارك يا شيخ.
Alhamdulillah,
بارك الله فيك.
tutakubaliana sote kwamba alhamdulillah kile tulichokitarajia tumepata zaidi mara 10 au mara 20 zaidi kuliko ambavyo
Mimi swali.
بارك الله فيك يا شيخ.
tumetarajia.
Barakallahu.
Tunamshukuru sana Sharif, barakallahu fik wa baraka fi hayatika wa nafa'ana Allahu bi ulumik.
اللهم بارك. جزاك الله خير.
Kwa hiyo tunatangaza leo inshallah tunafunga darsa mpaka